Mambo vipi mtazamaji wa Nevia Media, ni saa nyingine tena tunakutana hapa kuzungumzia habari za kimichezo, na siku ya leo nataka nikupitishe kwenda kutazama kile ambacho aliweza kuzungumza kiungo wa Young Africa ALLAN OKELLO baada ya kufunga bao lake la kwanza kwenye mchezo wa NBC ambao ulipigwa pale kwenye uwanja wa Airtel Stadium ambapo uliokutanisha Yanga na Singida Black Star, na ALLAN OKELLO aliweza kufunga goli lake kutokana na mkwaju wa penalty ambao aliopiga na alikawa ndio bao lake la kwanza. Na ikumbuke kwamba amekuwa akizungumziwa sana na mashabiki na wapenzi na wadau wa michezo kwamba kiwango chake bwana kimeshuka, lakini siku ya juzi aliweza kuifungia Yanga bao lake la kwanza. Sasa baada ya kufunga bao hilo ameweza kufunguka mambo mengi na aliweza kuzungumzia bao lake ambalo aliweza kulifunga hilo. Lakini kabla sijakupitisha kutazama kile ambacho aliweza kukizungumza ALLAN OKELLO, kama ndo mara ya kwanza unaitembelea chaneli yetu ya Nevia Media tu ni kusii na kukuomba usubscribe kwa kubonyeza alama ya maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo, na kisha uguse alama ya kengele ili uweze kutani on notification na ujihakikishie kwamba unakuwa ni mwanafamilia wa Nevia Media, na tunapopandisha stori zetu basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuzitazama. Sasa kama nilivyokuambia hapo awali, siku ya leo tunaenda kutazama kile ambacho aliweza kukizungumza kiungo wa Young Africa ALLAN OKELLO, ambapo aliweza kusema kwamba bao lake la kwanza alilolifunga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Singida Black Star limempa nguvu mpya na kujiamini zaidi kuelekea michezo ifuatayo ya timu hiyo. Okello amesema anafurahia ushirikiano anaopata kutoka kwa wachezaji wenzake ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo linaendelea kumsaidia kuzoea mazingira ya timu na kuonyesha kiwango kizuri uwanjani. Ameongeza kuwa ataendelea kupambana kwa bidii ili kuhakikisha anachangia mafanikio ya timu katika mechi zijazo. Kiungo huyo aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili awali alipata wakati mgumu kuonyesha kiwango chake ambacho wadau wengi wa soka walikuwa na kitarajia. Hata hivyo, anaamini hatua kwa hatua anaendelea kurejea kwenye ubora wake na kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo. Akizungumzia bao lake hilo, Okello alimshukuru mshambuliaji mwenzake Prince Dube kwa kumwamini na kumpa nafasi ya kupiga penalti hiyo iliyozalisha bao lake la kwanza akiwa na Young Africa. Na hapa niweza nikanukuu maneno yake machache ambayo aliweza kuzungumza. Nafurahi kitendo cha Prince Dube kuamua mimi nipige ile penalti. Alionyesha imani kubwa sana na sikutaka kumwangusha. Kikubwa kwetu ni kuendelea kupambana ili kuhakikisha tunafanya vizuri katika kila mechi na kuondoka na alama tatu muhimu. Aliweza kufunguka hayo na kuyazungumza hayo ALLAN OKELLO, na hii ni baada ya kufunga goli lake la kwanza ambapo alifunga pale kwenye uwanja wa Airtel Stadium baada ya kukutana na Singida Black Star. Sasa baada ya kufunga goli hilo, ALLAN OKELLO aliweza kufunguka hayo na kuweza kumshukuru mshambuliaji mwenzake ambaye ni Prince Dube kwa kumpa nafasi ile ya kupiga penalty. Sasa baada ya kutamatika kwa mchezo huo ndo alifanya mazungumzo na waandishi wa habari na akaweza kufunguka maneno kama hayo na kumshukuru Prince Dube kwa kumpatia nafasi ile ya kupiga penalty, na penalty ile ikazalisha bao na likawa ni bao lake la kwanza tangu amejiunga na kikosi hicho cha Young Africa. Sasa nikusihi tu uendelee kutufuatilia sisi Nevia Media, tunapopata habari za kimichezo hatusiti kukusogezea.